Sasa ni vizuri mkafahamu. Sasa masuala ya uongozi, mimi nitaka niwaambie jambo moja. Namsihi Mama Samia, namsihi Mama Samia azingatie ushauri, si wangu, ni Watanzania yote, ni Watanzania wote. Tunasema mama, tulete pamoja, tulete pamoja, turekebishie utaratibu CCM, tumwage oil CCM. Na mimi nakwambia mpaka last minute nitaendelea kukukumbusha mama. Kisha twende nje, achilia wapinzani wako. It is the best gesture of democratic, unajua, practice. Yaani ni kitendo cha hali ya juu cha mwenendo wa kidemokrasia. Usifunge mpinzani wako, utaonekana unamuogopa au unamuonea. Mwache. Mbona li chama letu ni likubwa? Mwache. Acha chama chao kiende kufanya shughuli zao. Kwa nini unaonyesha CCM ni dhaifu? Mimi nazungumza na wana CCM hawa. Nilipokuwa kwenye dhamana ya uongozi pale, nilipata nafasi ya kwenda nchi nzima na wajua ni watu mahodari. Kwa nini unafanya CCM ionekane dhaifu, kwamba inaenda kwenye uchaguzi kwa serikali yake kuwashikilia wapinzani wao? Unatufedhehesha, tunasikia aibu, kwa sababu kwenye demokrasia CCM ina uwezo wa kukabiliana na wapinzani. Kwa nini unataka kufunga watu? Mama, please, mimi nakusihi. Labda wako watu wengine wanasema usimwage oili uendelee. Uendelee wapi? Uendelee wapi? Unajua kumwaga oili ni principle ya Chama cha Mapinduzi. Wale wazee kama hawakwambii ukweli wanakuogopa kwa sababu wana wajukuu, wana vimali mali hivi, wana viakaunti benki, wanajua wakikwambia ukweli wanaweza wakajikuta wapigwa msukosuko hivi, unanielewa? Lakini mimi mama nakuheshimu, sikuogopi. Mimi sikuogopi hata kidogo. Namuogopa Mungu wa mbinguni tu anayeweza kuua mwili huu na kuua roho ile iko ndani yangu. Huyo ninamuogopa. Na naanguka anguka kwenye dhambi, lakini huyo ninamuogopa. Asikwambie mtu. Na nimejipanga na nimuomba Mungu kila siku na mbinguni nifike. Lakini mama wewe nakuheshimu kabisa, haina maswali, but sikuogopi.